Na mtazamaji wa Global TV Online, mimi ni Mohamed Hussein, karibu katika Global Sports. Ya leo tuna exclusive interview na msimamizi ama meneja wa uwanja wa Mkapa. Kwa sasa, wakati huo uwanja wa Taifa, ila kwa sasa sisi tunautambua kama uwanja wa Mkapa. Tumetoka zetu mbali kwa Sinza Mori, Dar es Salaam, tumefika hadi maeneo ya Temeke hapa katika uwanja mkubwa Afrika Mashariki na Kati, naweza nikasema hivyo, ni uwanja ambao unaingiza idadi kubwa ya mashabiki, lakini vile vile ni uwanja ambao una ubora kuanzia eneo la kuchezea na kadhalika. Kwa hiyo sisi tumefika hapa, tunataka tufanye mahojiano, tunafanya mahojiano na msimamizi wa uwanja wa Mkapa. Atajitambulisha yeye ni nani na tutazungumza vitu vingi sana kwa sababu Watanzania wengi tumekuwa tufahamu uwanja wa Mkapa unatoa huduma zipi mbali na kuutumia kama sehemu ya kuchezea ama kufanyia mazoezi na shughuli zingine zote ambazo sisi ambazo Watanzania wengi hatuzifahamu au tumezoea kufahamu kwamba uwanja huu unatumika tu kwa ajili ya michezo ya mpira na michezo mingine kama riadha, matamasha na kadhalika. Kwa hiyo atazungumza, atajitambulisha yeye ni nani na tutamuuliza vitu vingi sana ambavyo wewe mtazamaji ungependa kuvifahamu. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Kwa jina naitwa Nsajigwa Gordon na kama ulivyosema ndio msimamizi wa uwanja ama meneja wa uwanja Benjamin Mkapa.
Okay, Watanzania wangependa kufahamu uwanja huu unafahamika una uwezo kubeba watu 60,000 na kadhalika hivyo ambao wameketi, lakini kikubwa wangependa kufahamu, je, uwanja huu unafanyiwa usafi mara ngapi kwa wiki ama kila baada ya mchezo ndio unafanyiwa usafi au la?
Asante. Uwanja unafanyiwa usafi ni kila siku, kila siku iendayo kwa Mungu, kwa sababu bahati nzuri au bahati mbaya sana huwezi ukafanya usafi wa uwanja huu kwa siku moja, hasa ukiwa na tukio. Kwa hiyo itakuhitaji zaidi ya wiki mpaka wiki mbili ukiwa na tukio. Tukio lolote lile ambalo linaweza likachukua watu kuanzia 10,000. Kwa hiyo tunafanya usafi ni kila siku. Sasa bahati mbaya unaweza kukuta kabla hujamaliza usafi tukio lingine limeingilia hapo kati. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho uwanja umesimama, kwa maana matumizi, ligi imesimama kwa muda kupisha mashindano ya CHAN, ndio muda mwafaka ama muda mzuri wa kuhakikisha uwanja wote unafanyiwa usafi kwa ukubwa wake. Lakini kwa ujumla tuna uwezo wa kufanya usafi kwa muda wa siku mbili tatu mpaka wiki moja kama tutakuwa tuna event nyingine yote na uwanja ukawa safi.
Okay, kingine mbali na kufahamu uwanja unaingiza watu 60,000, je, Watanzania wangependa kufahamu labda milango ya kuingilia uwanjani iko mingapi? Yani mtu akishavuka geti kubwa kule akiingia akiwa anataka kuingia sasa uwanjani, una vimba vimba vya milango vingapi?
Uwanja umegawanyika katika portion mbili, kwa maana tuna floor ya kwanza na floor ya pili kwa ukaaji, ambazo of course floor ya pili imegawanyika nayo kwenye portion mbili, lakini mageti yanayotumika kuingilia ni mageti ya aina moja. Tuna mzunguko wa chini, tuna mageti yasiyopungua 18, mageti makubwa kabisa. Lakini mzunguko wa pili tuna mageti 30 ambayo yanaingiza watu. Of course uwanja umejengwa kwa hiyo standard. Kwa ujumla tuna mageti 38, hayo mageti yaliyopo juu na mageti yaliyopo chini. Unaweza kusema ni mengi, lakini kwa sababu pia ukubwa wa uwanja inasaidia evacuation ya watu in case kuna tukio lolote limetokea, kwa sababu kitaratibu inatakiwa ndani ya dakika 8 au ndani ya dakika zisizozidi 8 watu 60,000 wote wao wametoka nje ya uwanja in case kuna kitu chochote cha hatari.
Okay, Watanzania wamekuwa wakilalamika utaratibu wa kuingia uwanjani, mathalan kuna mechi mbalimbali. Kwa mfano nje kule utaratibu wa kuingia, kwa nini mageti yanakuwa yote hayafunguliwi? Mara chache sana kuta mageti mengi yanakuwa yanafunguliwa na kumekuwa na malalamiko mengi. Nyie kama wasimamizi wa uwanja, kitu gani labda kinakwamisha?
Kwanza si kweli kwamba mageti yote hayafunguliwi. Tuna mageti manne kwenye uwanja huu. Tuna geti A, B, C, D. Lakini bahati mbaya sana kwa utamaduni wetu wa mpira kuna mageti mawili tu yamezoeleka kuingiliwa na watu. Kuna geti inaitwa geti A na geti D, na mageti hayo ni maarufu kwa maana geti la Simba na geti la Yanga. Lakini tuna geti B na geti C yenyewe yapo nyuma ya uwanja. Hayo ni mageti ambayo yanakuwa wazi hasa kwenye ile michezo mikubwa, lakini ni nadra sana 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 kukuta watu wanaenda huko. Sijui ni kwa nini huu utamaduni umekuwepo, kwa maana shabiki wa Simba hawezi kuingilia kwenye geti la Yanga na shabiki wa Yanga hawezi kuingilia kwenye geti la Simba, hata kama geti la Yanga liko wazi na geti la Simba limejaa, mtu ataona ni bora aingilie kwenye mageti hayo. Lakini pia changamoto nyingine tulionayo Ni bahati mbaya sana kwenye geti D ambalo ndio geti maarufu kama geti la Yanga, ndio pana kituo cha daladala cha magari ya kutoka maeneo yote. Kwa hiyo watu wengi wanashuka hapo na wanaona uvivu kutembea at least hata mita 100 tu kwenda kwenye geti lingine kuweza kuingia. Kwa hiyo hiyo inapelekea kuwepo na huo msongamano, lakini tuna mageti manne ambayo jumla yana njia 20 ambazo tunaamini kama watu wangekuwa wanazitumia njia zote hizo ingeweza kusaidia kuingiza watu kwa haraka. Lakini pia changamoto nyingine inayopelekea kuwa na msongamano ni tabia ya watu kupenda kuja dakika za mwisho. Inakuwa kama mtu hana uhakika wa kuja uwanjani. Ikifika saa 8, saa 9, mechi ya saa 12 ndio unaona zaidi ya watu 20,000 30,000 wanakuja kwa pamoja. Okay, ingekuwa wanakuja kwa pamoja wote wakiwa wana tiketi sahihi ya kuingilia, maana kuna mwingine anakuja getini hana tiketi sahihi. Na si kwamba hafahamu, anafahamu, lakini anakuja kujaribu bahati yake tu. Sasa kama geti linatakiwa liingize mtu kwa dakika, kwa sekunde 3, unajikuta unatumia zaidi ya sekunde dakika moja kupambana tu na yule mtu ambaye amekuja na tiketi ambayo feki. Atajaribisha mara kwanza, mara mbili, mara tatu, utamwambia hii sio tiketi halali, atakwambia hii ni tiketi, mtabishana. Kwa hiyo hiyo yote inapelekea kuwa na misongamano magetini, lakini tunatoa rai watu wanunue tiketi mapema, lakini pia waje mageti uwanjani mapema. Lakini lingine watambue kwamba uwanja una mageti manne na yanakuwa wazi kwenye michezo yote mikubwa tumekuwa tukiacha wazi. Kwa mtu kwa nini sijui apende kwenda kusongamana ili hali kuna mageti mengine yanakuwa yako wazi. Kwa tunatoa rai na tunawashauri wanunue tiketi mapema, waje mapema na waingie kwenye yale mageti ambayo wanahisi wataingia kwa urahisi zaidi.
Bwana, mageti manne yanakuwaga wazi. Kwa hiyo yale maneno ya kusema kwamba wao uwanja mageti yanafunguliwa machache, kumbe ni utamaduni wa mashabiki wa soka nchi kwamba geti la Simba Yanga apiti na geti la Yanga Simba apiti. Kwa hiyo tumelijua hilo leo siku ya leo, maana amekuwa akizungumzwa mengi. Sasa kwa mfano mathalan mtu anataka kuja kufanya mazoezi na kikundi chake labda cha soka mtaani ama taasisi fulani inataka kuja kufanya mazoezi ama kuutumia uwanja, gharama zake zikoje na utaratibu ukoje?
Kwenye eneo letu hili tuna viwanja viwili, tuna uwanja wa Uhuru, tuna uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja huu wa Benjamin Mkapa sio uwanja wa mazoezi. Hii ni competition pitch tunasema. Unasema si ndio kitaalamu ama ndio Kiingereza, lakini huu ni uwanja wa mashindano, sio uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mara nyingi hatu entertain sana kuruhusu watu kuja kufanya mazoezi, lakini kama watu wanataka kufanya mazoezi tunawakaribisha kwenye uwanja wa Uhuru, na gharama za mazoezi uwanja wa Uhuru ni shilingi 200,000 tu kwa session ya masaa mawili. Kwa hiyo kwa uwanja wa Taifa tunawakaribisha watu kuja kujionea tu matukio mbalimbali ama kuja kuangalia vivutio vilivyopo, maana kuingia tu ni moja ya kivutio, lakini sio uwanja wa mazoezi. Hapa tutawakaribisha watu waje kuangalia mechi na matukio mengine yanayofanyika hapa. Lakini kama mtu atajisikia kwamba anaweza akafanya mazoezi kwenye uwanja wa Taifa na akatulipa zile gharama ambazo tumeziweka, basi naye anakaribishwa tu, kwa sababu matumizi ya uwanja huu ni milioni 20 kwa event yoyote ile, iwe ya mpira wa miguu ama iwe event yoyote ile ya kijamii. Kwa hiyo kama mtu anaweza akafikia viwango hivyo, basi tunamkaribisha sana, lakini ni sio uwanja ambao utasema ninaenda kufanya mazoezi kila siku, kwa sababu viwanja vya namna hii duniani kote vimeandaliwa kwa ajili ya mashindano. Na sababu mojawapo kubwa kwamba hizi ni nyasi halisi. Nyasi halisi huwezi ukazitumia kila wakati, zina utaratibu wake na zina muda wake wa matumizi. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu unaweza ukakuta unaua nyasi bila sababu ya msingi.
Okay, kumekuwa kuna maswali mengi ambayo yapo mitaani sasa katika michezo mikubwa ambayo inakuwa inashirikisha vilabu vya Simba pamoja na Yanga. Wewe ni msimamizi na bahati nzuri unakuwa unashuhudia mambo mengi sana. Kuna hii hali ya kusema kwamba kabla ya mechi za watani wa jadi Simba na Yanga, uwanja huu umekuwa ukifanywa matukio mengi sana. Sasa wanasema zile imani za kishirikina, sasa wakati wa usiku au kabla ya mchezo. Je, wewe kwa uzoefu wako kwa kusimamia uwanja huu, je, haya mambo yapo au ni maneno tu?
Of course kwanza nikiri kwamba hayo mambo yapo, lakini kuamini ni swala la mtu binafsi.
Wanafanya, tumeona kwenye michezo mbalimbali iliyofanyika hapa, sio tu usiku wala asubuhi, lakini hata wakati mechi zinaendelea watu wanayafanya. Kwa hiyo wao wanaamini hayo yanawasaidia, lakini kwa upande wetu tumekuwa tunajitahidi sana sana sana, mbali na kutoa elimu, lakini kuhakikisha kunakuwa na ulinzi wa watu kutokuja kufanya vitu ambavyo havikubaliki kwenye michezo. Na kama serikali haiamini kwenye mambo ya ushirikina, lakini tunaamini kwenye mambo, kwenye training, mtu kuwa fiti, mtu kuwa na uwezo wa kushindana kwa kile kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo hayo mambo ni yapo na watu wamekuwa wakiyafanya sana. Tumeona hata mechi zilizopita hapa watu wameyafanya hadharani, lakini huwezi ukasema kwamba inawasaidia watu kwa sababu sio kitu ambacho unaweza ukaprove. Tunachowaasa na kuwaomba kwamba watu wajiandae kushiriki, make michezo imekuwa ni sayansi. La sivyo kama hayo mambo yangekuwa yanalipa, labda tungekuwa mbali sana, kwa sababu naona tumekuwa tukiendekeza sana, lakini bado tunakuwa hatupigi hatua, hatuendi kule ambako tunatakiwa kwenda. Kwa tunaamini kwamba tunahitaji kuwekeza kwenye vipaji, kuwekeza kwenye vijana, and then tutafika. Tuachane nayo mambo ya imani ambazo hazina msingi. Lakini ninaamini tu mimi, ukiniuliza kwamba ni kwa nini yanafanyika, ni watu tu wameweka ni miradi, wanataka wachukue hela kwenye vilabu vyao, kwenye taasisi zao, wakiamini kwamba itawasaidia, lakini hata wao wenyewe mioyoni mwao wanaamini hilo haliwasaidii.
Hata wao wenyewe milioni mwao wanaamini hilo aliwasaidii. Swala zima la ushirikina kabla ya michezo ambayo yamekuwa yakizungumzwa mara kadhaa. Sisi hapa tuelekee sasa katika swala lingine, sasa michezo hii ya CAF Champions League ambayo hivi karibuni klabu ya Simba wataanza kuutumia uwanja huu. Changamoto iliyopo kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF ni issue ya COVID-19, sio shirikisho tu, dunia nzima kwa ujumla, na wana utaratibu wao hasa katika michezo ambayo inahusisha iko chini ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa kipindi ambacho Simba wanacheza, maandalizi yakoje na kuna changamoto nyingine yoyote ambayo huwa inakwamisha sasa katika michezo ambayo tayari ishakwisha cheza Simba wametumia uwanja huu na timu ya taifa vile vile?
Hapana. Unajua tumekuwa na uzoefu wa kuandaa michezo mikubwa, of course kwenye level ya vilabu mashindano hayo ndio makubwa ya kushiriki, lakini tuna uzoefu mkubwa sana wa kuandaa mashindano makubwa. Unakumbuka hapa mwaka 2017 tuliandaa mashindano ya Afrika kwa level ya vijana. Kwa hiyo hakuna changamoto ambazo tunakumbana nazo sana, na bahati nzuri sana ni uwanja ambao sio tu Tanzania lakini nchi nyingi, hata wasimamizi wa mpira wakija wanakuwa wako very comfortable, kwa maana ya kwamba wanaamini ni uwanja ambao umekidhi vigezo vyote, wanaamini ni uwanja ambao unatunzwa. Kwa hiyo hata wanapokuja watu wa CAF, wanakuja watu wa CECAFA, mara nyingi wanakuwa hawana zaidi ya cha kusema zaidi ya kusifia. Na hii ni yote kwa sababu serikali imekuwa inajitahidi sana sana kuutunza uwanja, pamoja na changamoto ya kwamba ni uwanja pekee tulionao na umekuwa ukihitajika sana au ukitumika sana, hasa kwa kipindi ambacho tunakuwa na michezo ya ligi pamoja na michezo ya kimataifa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumekuwa hatuna changamoto kubwa, hatuna changamoto nyingi. Kwenye kipindi cha corona tulijitahidi sana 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 kufuata miongozo ya serikali, na nashukuru Mungu sasa hivi corona imekwisha, mashabiki wamerudi viwanjani, kwa sababu tulikuwa na sisi kama wakiwa tunacheza mechi au tunakuwa viwanjani alafu hakuna mashabiki.
Okay, rekodi kwa kumbukumbu tu. Uwanja huu rekodi zina katika mchezo ambao labda wa vilabu, timu ya taifa, mechi gani ambayo ilijaza watu wengi sana ambayo unasema wow, Tanzania hii watu walijaa sana, na ilikuwa mashabiki kiasi gani?
Rekodi ni kujaza watu 60,000. Sasa 60,000 tumejaza mechi nyingi sana. Tumejaza mechi ya taifa na Uganda, kufuzu AFCON, tumejaza mechi za Simba na Yanga nyingi tu. Of course tumejaza, lakini labda hiyo mechi ya Tanzania na Uganda naweza kusema ilivunja rekodi kwa sababu kulikuwa na watu wengi zaidi nje. Yaani watu waliokuwepo nje walikuwa ni wengi zaidi waliokuwepo ndani. Kwa hiyo inaweza kasema ni mechi ambayo ilivunja rekodi kwa kuwa na watazamaji wengi waliotaka kuingia uwanjani, lakini kwa uwanja wenyewe rekodi ni hiyo watu 60,000, na ni mechi nyingi sana ambazo tumeshawahi kuingiza idadi hiyo Ya watu. Lakini mechi ya Uganda tulikuwa na watu wengi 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 kupita maelezo nje. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya mechi ilikuwa na watu wengi, wengi sana. Lakini tulikuwa na mechi nyingine ambayo ilikuwa ya bure, nakumbuka ilikuwa ni Yanga na TP Mazembe.
Na TP Mazembe.
Nayo watu waliokuwepo nje walikuwa ni wengi zaidi waliokuwepo ndani. Hakuna namna ambayo tunaweza tukasema turuhusu watu 70,000 80,000 kwa sababu sio taratibu, lakini uwanja hauna capacity hiyo. Kwa rekodi ya kuingiza watu wengi ni watu 60,000 tu kwenye michezo ambayo nimejaribu kuitaja na mingine mingi unaikumbuka.
Okay, hujai kuamka siku moja kukuta tunguli nje ya ofisi?
Hapana, hapana, sijai. Of course tunakutana na mambo mengi, lakini tunguli nje ya ofisi hapana. Bahati nzuri sana tunaishi vizuri na hivi vilabu, tunavipa taratibu zetu, wanajaribu kufuata. Wakati mwingine kidogo tunapambana nao, lakini wamekuwa wanajitahidi sana sana kuheshimu kwamba hili ni eneo la serikali, kuna taratibu zake na ni vema na vizuri sana wakafuata hizo taratibu. Japokuwa kuna wakati mihemko ya kimpira inazidi, lakini bado tukikaa tukielezana wanarudi kwenye mstari, na nafikiri ndio jukumu pia la serikali kuendelea kuwakumbusha watu wake kwamba zile taratibu na kanuni lazima zifuatwe, hata kama ni michezo, nchi na kanuni zake na taratibu zake na ina imani yake. Kwa hiyo watu ni lazima waheshimu hilo swala, na wamekuwa wakiheshimu ni mara chache sana, na tunajua mihemko ikizidi sana mtu yote anaweza kufanya lolote.
Miemko ikizidi sana mtu anaweza kufanya lolote. Si tumemaliza exclusive interview yetu na msimamizi wa uwanja wa Mkapa ambaye amezungumza vitu vingi ambavyo wewe nafikiri mtazamaji umefurahishwa navyo na umevifahamu vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yapo katika uwanja huu na changamoto, lakini vile vile na mchakato mzima kutaka kuja hapa kwa ajili ya shughuli zako ndogo ndogo. Mimi ni Mohamed Hussein, nilikuwa na Asha Kabuga nyuma ya kamera, Irene Kilango director pia nilikuwa naye katika safari hii ya kuja hapa katika uwanja wa Mkapa. Kwa heri kwa sasa.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.